Katikati ya show ya Ndaro ambayo of course hapa Leaders amepanda na amempandisha pia baba yake mzazi ambaye naye kidogo ametupa show kidogo. Baba, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama. Naomba nikusaidie kuishika hata usijali kabisa. Hongera kabisa.
Asante sana.
Wewe ni baba mzazi kabisa wa Ndaro.
Ndio baba mzazi kabisa bwana Ndaro.
Hongera.
Asante sana.
Umeionaje hii crowd nzima ambayo imekuja hapa kwa ajili ya kumsikiliza kile anachokifanya mwanao hapa?
Ase, kwa kweli kazi nzuri unaifanya. Hata mimi yawezekana nikawa mchekeshaji, kama ikiwezekana nilipoomba kazi ni kwamba nitapewa kazi, basi na mimi naweza nikawa mchekeshaji. Kwa sababu nimewambia kama nikikosa kazi, hata benchi la ufundi naweza nikafanikisha.
Hongera.
Ndio.
Kaekae tu pale tu unaweka weka mambo sawa.
Ndio.
Hongera.
Asante sana.
Mtoto wako leo ameamua kukupandisha, kukuonyesha kile ambacho anakifanya. Turudishe nyuma kidogo, kama baba, ulianza kukiona wakati ana umri gani?
Nilianza kuona bado angali mtoto mdogo anasoma shule ya msingi. Ndio.
Alikuwa ni kijana machachari machachari.
Kisha chekesha, wakati mwingine anavaa nguo zangu, wako na wenzake, wako anapambana pambana, mara anarukaruka nini. Lakini ikifikia hatua baadaye nikawafumania siku moja, nikawakuta wako wanarukaruka wamevaa nguo zangu na viatu. Kasema kuna nini tena? Lakini baadaye baada ya kumaliza form 4, bahati nzuri alichaguliwa kwenda kwenye chuo cha walimu. Baada ya kwenda chuo cha walimu amesoma maliza. Baadaye alipofika kule akaanza kujitolea masuala ya kusoma kuna nini kufundisha shule za msingi. Lakini baada ya miaka kama miwili hivi alinidanganya bwana. Kanambia naenda Dar es Salaam nimepata nafasi ya kufundisha, lakini kumbe alikuwa na shughuli zingine tofauti na kufundisha.
Kwa hiyo ilibidi akudanganya kwamba nimepata kazi ya ualimu inabidi niende
Kwenda kufundisha yeye. Kwamba kuna jamaa yangu mmoja alikuwa anafundisha shule ya private, lakini kwa bahati nzuri amepata nafasi serikalini kwenda kufundisha. Kwa hiyo nafasi imebaki wazi na inabidi mimi niende nikafundisha. Lakini kwa bahati nzuri alipoondoka, kumbe alikuwa ameshapewa vimishahara vyake vya kujitolea, na mimi nikamuongeza fedha zingine. Kumbe jamaa ananipiga dili. Kuja kufika huko baadaye ndo nikasikia kwamba yuko anachekesha. Sikia baada ya kusikia nasikia basi nikasema basi haina shida. Nikafurahi, nikaona basi ni jambo jema kwa kuwa ni mtu amechagua kile anachokitaka mwenyewe. Haina tatizo.
na pengine unaona matunda ya alichokichagua.
Tunda yake mazuri. Na mimi nafurahi, hata mzazi nafurahi.
Hongera.
Asante sana.
Ndaro kama ambavyo tumesikia hapa ni kijana ambaye ameingia kwenye mahusiano na msanii Tunda, kama ambavyo watu wanamtania baba wa kambo na nini. Kama baba amekufikishia taarifa kwamba yupo kwenye mahusiano ana pengine au kumtambulisha Tunda.
Acha nitambulisha.
Amekutambulisha?
Shanitambulisha. Nishaenda mpaka nyumbani kwake.
Haiwezekani.
Ni Aisha nitambulisha. Nishaenda mpaka nyumbani.
Na umekubaliana naye, umeona anafaa binti.
Nakwambia usije ukakataa maamuzi ya mtu.
Kweli.
Anaamua yeye mwenyewe, siwezi nikamchagulia kwa sababu mimi niliye naye sikuchaguliwa na mtu yeyote. Nilichagua mwenyewe na yeye amechagua mwenyewe. Kwa hiyo siwezi nikampangia mtu wa kuwa kwamba ataoa mtu fulani.
Sema kitu yoyote kwa bosi wake Coy Mzungu pamoja na platform nzima ya Cheka Tu ambayo ndio amesababisha watu wote hawa wako hapa.
Na mimi naombea tu waendelee kufanya kazi nzuri, mambo yao yanaenda vizuri na wapambane kwa sababu kupambana ni jambo la msingi sana. Ili kuendeleza sanaa yake ya usanii ya uchekeshaji. Naam.
Baba, mimi nashukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Asante sana.